Wakati Mwenge wa Uhuru ukiendelea na mbio zake mkoani Mbeya, kiongozi wa mbio za mwenge huo Juma Khatib Chum ametoa wito kwa wazazi na walezi wanaowatumia watoto wao kwenda kuchimba madini ya dhahabu badala ya kuwapeleka shule kuacha tabia hiyo mara moja. Akizungumza na wananchi wa vijiji vya Shoga, Igundu, Sangambi na Igodima, Khatib Chum amesema serikali kwa kushirikiana na wananchi wameweka mazingira rafiki kwa wanafunzi. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Hosea Cheyo kutoka Mbeya.
Naam, wamepokea.
Mwenge wa Uhuru umeingia siku ya tatu mkoani Mbeya baada ya kukimbizwa katika halmashauri ya wilaya ya Mbarali, halmashauri ya jiji la Mbeya, na sasa unakimbizwa katika halmashauri ya wilaya ya Chunya, wilaya yenye madini ya dhahabu, ambapo inadaiwa wanafunzi wengi wanakatishwa masomo badala ya kwenda shule wanakwenda kusaka madini ya dhahabu.
Watoto wengi huwa hawapendi kwenda shule, wazazi hawataki kupeleka watoto shule. Hilo ni tatizo kubwa sana. Na watendaji, kwa wale wote wazazi ambao hawataki kupeleka watoto shule, wazazi wachukuliwe hatua. Jamani, vijana ndo nguvu kazi, watoto wetu wao wakienda shule ndo watakuwa majemedari wa baadaye, na watakaposoma hata yale machimbo watatumia kwa uweredi na kwa ili waletee tija. Ndugu wananchi, nasisitiza sana wazazi, tupelekeni watoto shule. Muda wao ukifika, wakishasoma hayo madini watachimba kwa weredi kabisa. Elimu ndo ukombozi. Urithi wa mzazi kwa mtoto ni elimu. Mzazi anayempa mtoto milioni 10 atumie kwa siku moja, na yule mzazi anayempa mtoto elimu, naona anayempa elimu mtoto ndo anayempenda.
Baadhi ya wazazi na walezi wa wanafunzi wamesema vitendo hivyo vimekuwepo siku za nyuma, kwa sasa watoto wanahudhuria masomo darasani.
Ni kweli kwa siku za nyuma kulikuwa na kitu cha namna hii, lakini sasa hivi machimbo yenyewe, yale machimbo ambayo yalikuwa wanachimba kwa nyenzo zile ndogo ndogo yamekwisha. Ni machimbo ya kuchimba kwa vyombo vikubwa. Kwa hiyo wamerudi shuleni watu. Kama ni wapo watoto ambao wanazembea, basi ni wazazi wenyewe wameshindwa kuwapeleka shule, ni kutokuwa na mwamko wa elimu.
Yaani kauli hii watu wanaangalia mtazamo wa zamani, lakini si kweli kama sasa hivi watoto wetu hawaendi madarasani. Huko nyuma, kabla ya elimu kupita na kabla ya shule kuwa nyingi, unajua Chunya ndio tumechipukia miaka 10 iliyopita kuwa na shule za kutosha karibu kila kata. Sasa hivi nadhani kila mzazi anaelewa umuhimu wa mtoto kumpeleka shuleni.
Aidha, onyo pia limetolewa kwa wachimbaji wadogo ambao wanadaiwa kutofuata kanuni, taratibu na sheria za nchi katika uchimbaji wa madini hasa wilayani Chunya.
Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo ina madini mengi sana, kila mmoja anaelewa. Na neema ambayo tunayo hapa Chunya ni dhahabu nyingi sana. Itasikitisha kwamba kama tuna dhahabu nyingi lakini wananchi wake wanaendelea kuwa maskini. Tunategemea dhahabu itukomboe, lakini ikomboe uchumi wa nchi yetu. Ndugu zangu, tufanye kazi kwa bidii, lakini tufuate sheria, miongozo, taratibu zote za uchimbaji wa madini nchini. Lakini katika uchimbaji huu wa madini tuchimbe madini kwa usalama.
Kutoka hapa Chunya mkoani Mbeya, mimi ni Oseche wa TBC.